Uangalizi wa wazazi ni muhimu sana wakati wa sikukuu ambapo watoto wengi wanakwenda katika maeneo mbalimbali, beach, katika kumbi mbalimbali za starehe, katika viwanja mbalimbali ambavyo kuna michezo ya watoto na wanajihusisha na michezo mbalimbali kama kuogelea, kucheza disco, kuendesha baskeli, kukimbia, kucheza mpira na kadhalika. Katika michezo yote hiyo ni vyema basi kukawa na uangalizi wa wazazi au uangalizi wa watu wazima ili kuhakikisha kwamba afya za watoto hawa zinakuwa nzuri. Kuhakikisha kwamba hata akili za watoto hawa, miili ya watoto hawa wanakuwa vizuri, wasijeruhiwe, wasiumizwe, wasiteswe kwa namna moja au nyingine. Kwa nini? Kwa sababu katika experience inaonyesha kabisa kwamba siku za sikukuu watoto wengi sana wanakuwa ni wahanga kwa sababu hakuna uangalizi wa kutosha wa wazazi au watu wazima ambao wako responsible na hao watoto. Sana sana kinachofanyika ni kwamba tu wale watu ambao wameajiriwa katika sehemu hizo ambazo watoto wanaenda kucheza, basi wanakuwa wanaangalia in general, lakini kunakuwa hakuna mtu mzima specific anayehusiana na hawa watoto au mtoto fulani ambaye anawaangalia wakiwa wanacheza ili kuhakikisha usalama wao. Na kutokana na hayo basi kumekuwa na matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza. Kwamba watoto wengi wameripotiwa wakiwa wamebakwa na kulawitiwa siku za sikukuu. Kuna mazingira mbalimbali ambayo yanasababisha hayo. Mazingira kwa sehemu za kuogelea, sehemu ambazo watoto wanaenda kubadilisha nguo wakiwa wanaogelea, watoto wakiwa hata kwenye zile swimming pools. Kuna mazingira mbalimbali kwenye discotheque ambapo mtoto anaenda kucheza, kunakuwa kuna uangalizi wa kutosha. Unaona, unaikuta kwamba watoto wakati wa kucheza wamefanyiwa vitendo hivyo vya ukatili. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uangalizi wa kutosha. Kwa wazazi ni muhimu sana wakahakikisha kabisa kuna uangalizi wa kutosha kwa watoto wakati wanapojihusisha na michezo ya sikukuu, na wasiwachie tu watoto waende peke yao. Watoto wengi wanajifunza matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Unaona, wakati mwingine watoto wakiwa katika michezo yao basi wanajifunza matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Wanaona pombe inauzwa kwa sababu watoto wanapewa fedha, lakini bila usimamizi wananunua chochote. Wengine wananunua sigara, wananunua bangi, wananunua pombe, wanakunywa, unaona, wakiona kitu cha kawaida. Lakini kungekuwa na uangalizi wa kutosha, wazazi wasingefanya hayo matendo. Kwa ni vizuri sana watoto kuwaangalia, unaona. Na wakati mwingine watoto wakiwa wamelewa, basi wanakuwa tu ni mawindo kwa wale ambao ni watu waharibifu, unaona. Wakati mwingine mtoto kwa sababu anakuwa na hela wanaenda kucheza kamari, wanadanganywa. Ukicheza hivi na hivi ukishinda utapata hela nyingi, basi mtoto anakuwa na 10,000 anaicheza yote. Wakati mwingine mtoto anashindwa kurudi hata nyumbani, anatembea kwa miguu, anateseka, unaona. Na huko anapotembea kwa miguu anakutana na watu wengine ambao ni wabaya, unaona. Wanaweza kufanya vitu vibaya vya ukatili, unaona. Vile vile wizi, mtoto wakati anaogelea kama hamna uangalizi mzuri anaweza kaibiwa nguo na hivyo vile akaiba nguo za watoto wengine. Kwa au akajifunza wizi kwa wakiwa labda hawana hela, wanatamani vitu, wanaiba vitu, unaona, kwa wanajihusisha katika wizi, unaona. Kuonewa na kupigwa au kupigwa, unaona. Watoto wanaweza kaonewa, akapigwa na watoto wengine kwa sababu hakuna uangalizi kutoka kwa watu wazima, unaona. Na kwa sababu hakuna uangalizi wa watu wazima, mtoto anaonewa, anaweza kupigwa na watoto wengine, akapata majeraha, akapata hata watu wengine wakapata homa kali. Kwa nini? Kwa sababu ameonewa. Wakati mwingine mtoto anapata vifo kwa sababu watoto wakienda kuogelea wasipopata uangalifu mzuri wakati wanaogelea, basi wanapata vifo. Wengine wanazama kwenye swimming pools wanakufa, wengine wakati wa kubembea, wakati mwingine wanaweza kudondoka vibaya wakafa kwa sababu hakuna uangalizi mzuri. Mtoto anasukumwa vibaya tu na ni mdogo, unaona, anadondoka. Mwingine hajui kuogelea vizuri, anaenda kwenye swimming pool kina kirefu, anazama, anakufa. Watoto wenzake wanaweza kudhani kwamba amezamia, unaona. Kwa hayo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wakati wa sikukuu basi watoto wawe na uangalizi mzuri ili kuepuka matatizo mengine. Asante sana. Kama Una swali lolote au una issue ambayo unaweza ukatoa testimony, ukatoa ushuhuda kwamba jinsi ambavyo hali yoyote ilitokea kutokana na kutokuwa na uangalifu mzuri kwenye sikukuu zilizopita. Naomba comment hapo ili watu waweze kujifunza zaidi, ili waweze kuepuka huo uzembe. Mimi hapa mzee wako MCFR, pamoja sana.